My soul, put my mind and body under control. Theophilus Noelle, Jesse Nipe.
Mwili wangu Baba ni hekalu lako, nisamehe, shusha tena upendo wako. Majaribu mengi nitamaki mwili kama kufanya mapenzi wakati usiostahili. Mwili wangu Baba ni hekalu lako, nisamehe, shusha tena upendo wako. Majaribu mengi nitamaki mwili kama kufanya mapenzi wakati usiostahili. Nilikuwa nimetoka kwa practice, nimechoka, nasikia ubao ndio sister naenda kubuy mboga. Jikoni hakuna makaa ya kuchemsha maji ya kuoga, nafaa kufika taopa ya madhuzi ya kushona. Nikachukua sweta na hasira nikatoka, kucheki saa ni saa 9 bado dakika 1. By saa 11 kweli nitakuwa nishona promoter. Bahati nzuri kufika stage mat haijachoka. Nikapanda nikakaa nikafunga mkanda, juu nilitaka kufika haraka nikakaa kiti ya kwanza. Kando kulikuwa na manzi moja msupa, vile alipeleka damu yangu mbio misingejifunga. Kwanza nika appreciate beauty nikamlipia fare, kateta lakini response nilikuwa nisha prepare. Ka gentleman nika apologize na kuendelea kutupa lugha juu chali yangu hii chance ilikuwa ni rare. Hapo tukaanza kuongea, mimi nikajitetea, akaniomba msamaha alikuwa amenikosea, akaniambia na stress kuna exam anasomea, kabla shuke ilibidi phone number amenipea. Mwili wangu Baba ni hekalu lako, nisamehe, shusha tena upendo wako. Majaribu mengi nitamaki mwili kama kufanya mapenzi wakati usiostahili. Mwili wangu Baba ni hekalu lako, nisamehe, shusha tena upendo wako. Majaribu mengi nitamaki mwili kama kufanya mapenzi wakati usiostahili. Friday nikampigia simu tupatane Nandos na kuja peke yake cause it was with a purpose. Hiyo siku ilibidi sister pike lunch mapema bana, first date gentleman na kulaki food sana. Saa 5 mwanaume nikang'ara nikatoka kidogo phone kula bileti msichoke kungoja. Akia nani si nilichukua taxi mara moja juu first impression mtafai kuwasili kisoja. Ngoja ngoja from nowhere akatokea. Alikuwa anaondoka, mimi nilishindwa hata kuongea. Kuitisha hug mimi nilisikia kujikojolea. Imagine kiti kama gentleman sikumsongezea. Mimi nikaingia kwa mfuko nikatoa wale tu pesi ready kuspend hiyo siku, mimi nikabai gazeti. Mtoto mzuri akaitisha ashtray na fegi, nilishtuka lakini moyoni mimi nikatabiri mapenzi. Mwili wangu Baba ni hekalu lako, nisamehe, shusha tena upendo wako. Majaribu mengi nitamaki mwili kama kufanya mapenzi wakati usiostahili. Mwili wangu Baba ni hekalu lako, nisamehe, shusha tena upendo wako. Majaribu mengi nitamaki mwili kama kufanya mapenzi wakati usiostahili. 3 days later mtoto akanitembelea, kasema nasikia joto, tukaenda swimo kuogelea. Kurudi keja sijui simu ni wapi alionea, wacha soma ma SMS anza kunisomea. Mbona unanidok na una manzi, unajua tumekatiana na machali wangapi? Sikumficha nikamwambia wazi nina manzi, lakini tangu ende majuu na kapata ganji anijali, tumekuwa miscible ka oil na maji. Hapo kwa score sheet mimi nikajua ni 6-0. Baada na absorb went down on my bended knees. Ukiniacha nitajiua nitajinyonga, si ndio alinama kanikumbatia na kuninyonya. Ai, nililemewa na majaribu, nikafanya tabia mbaya, niko uchi naona aibu. Sasa nataka kutoa mimba, Pastor Shani chuja kwa siwezi tena imba. Mungu nitakase, nataka kuaminika. Mwili wangu Baba ni hekalu lako, nisamehe, shusha tena upendo wako. Majaribu mengi nitamaki mwili kama kufanya mapenzi wakati usiostahili. Mwili wangu Baba ni hekalu lako, nisamehe, shusha tena upendo wako. Majaribu mengi nitamaki mwili kama kufanya mapenzi wakati usiostahili.